Baada ya serikali kugundua kiasi kikubwa cha gesi asilia katika kina kirefu cha bahari mkoani Mtwara, serikali kwa kushirikiana na kampuni za gesi na mafuta duniani zilifanya mazungumzo ambapo serikali imempata mshauri mwelekezi, ambapo leo hii serikali imetia saini mkataba huo. Waziri wa Nishati Januari Makamba, ambaye ameshuhudia zoezi hilo la utiaji saini mkataba huo, anazungumzia masuala mbalimbali ikiwemo jinsi ambavyo mkataba huo utakavyotekelezwa.
Sasa kama unafahamu, serikali iligundua kiasi kikubwa cha gesi asilia katika kina kirefu cha maji cha bahari, ambapo kwenye block namba 1, block namba 2 na block namba 4. Sasa ili kuwezesha gesi hiyo kutumika hapa nchini na kusafirishwa nje kwa mauzo, serikali na kampuni za mafuta na gesi duniani zilifanya mazungumzo kwa ajili ya uwekezaji mkubwa wa kiwanda hicho cha kuchakata, yani LNG plant, kwa nyakati mbalimbali katika kipindi cha miaka 7-8 iliyopita. Na mazungumzo hayo katika nyakati mbalimbali yalikuwa yanaanza lakini yanaishia katikati. Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyoingia madarakani alitoa maelekezo kwamba mazungumzo yaanze na yakamilike haraka. Kwa hiyo sisi tumeanza mazungumzo hayo kama mnafahamu tarehe 8 mwezi Novemba na wenzetu makampuni makubwa ya mafuta na gesi duniani kwa ajili ya kuwezesha uwekezaji huo. Sasa mazungumzo hayo yalipoanza, tulikuwa tunatumia wataalamu wa ndani hapa nchini kwa ajili ya kuwezesha mazungumzo hayo kukamilika na uwekezaji huo mkubwa wa karibu shilingi trilioni 70 kuanza. Ni uwekezaji mkubwa na wa kihistoria katika nchi yetu ambao haujawahi kutokea na ambao utaenda kubadilisha sura na taswira ya uchumi wa nchi yetu na maisha ya Watanzania. Sasa sisi kama nchi tunafanya hili jambo kwa mara ya kwanza, hatuna uzoefu nalo na tuna uhaba wa utaalam na wataalam wa majadiliano, lakini wa sekta hii kwa ujumla. Na imekuwa ni utamaduni kote duniani kwenye miradi kama hii kwa nchi zote zilizoifanya kutafuta ushauri wa kitaalamu kwa makampuni makubwa duniani ya ushauri ili kusaidiana na wataalamu wa ndani kuwezesha mafanikio katika majadiliano hayo na kuwezesha upatikanaji wa mikataba ambayo itakuwa na maslahi kwa nchi. Kwa sisi kama serikali kupitia TPDC tulianza mchakato wa kupata mtaalam mwelekezi au mtaalam mshauri ambaye anaitwa transaction advisor, na tulitoa tangazo, tulitangaza kote duniani, ilijitokeza makampuni mbalimbali kuomba kazi hiyo, na tumefanikiwa sasa kukamilisha mchakato wa kumpata huyo mshauri mwelekezi ambaye ni kampuni inaitwa Baker Botts ya Uingereza, kampuni kubwa ya kisheria na kitaalam kwenye masuala haya ambayo imetoa utaalam na ushauri katika nchi nyingi na mbalimbali hapa duniani zilizofanikiwa katika sekta hii. Na leo sasa tumesaini mkataba rasmi wa huduma hiyo. Imani yetu ni kwamba baada ya kusaini mkataba huu, basi mazungumzo haya yataenda haraka na kwa ufanisi zaidi, na serikali itapata mkataba au makubaliano ambayo yatakuwa na manufaa makubwa zaidi kwa nchi yetu. Na mazungumzo yanaendelea vizuri pamoja na washirika wetu kuhusu uwekezaji huu. Mazungumzo yalianza hata kabla hatujampata huyu mtaalamu mwelekezi. Kuna matumaini makubwa sana kwamba mradi huu utafanikiwa, na tumezungumza na wenzetu kuhusu haja ya kuharakisha mazungumzo haya huku tukizingatia ufanisi, weledi na uangalifu mkubwa kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata manufaa makubwa zaidi katika uwekezaji huu. Kuna ujazo wa aina tatu kwenye eneo hili. Kuna ujazo ambao umegundulika au umeonekana upo, ambazo ni cubic za ujazo trilioni 57. Kuna aina ya pili ya ujazo ambao ni zile zinazoweza kuondoshwa katika mashapo ambazo ni trilioni za ujazo 43. Alafu kuna zile ambazo zitatengwa au zinaweza kuingizwa kwenye biashara ambazo ni trilioni za ujazo nadhani 23 au 25. Sasa taasisi ambayo ilifanya manunuzi ni TPDC Lakini interest ilionyeshwa na makampuni mengi, nadhani yanafika 20, na ambayo yalichujwa kupitia mchakato wa manunuzi ya umma na imepatikana kampuni hii, ambacho viliwekwa vigezo mbalimbali kwenye lile tangazo na vigezo mbalimbali ambavyo vilitumika na mamlaka ya ununuzi kumpata huyu mzabuni. Kwa hiyo lakini vikubwa ni vile vile uwezo, uzoefu, uadilifu na rekodi ya huko nyuma ya kufanikisha miradi mikubwa ya aina hii.